Okay bana, leo tunaanzia kwa Yusufu pamoja na Zehra. Hawa wawili wanagombana juu ya wivu. Huyu bwana mkubwa anamwonea wivu bibie, akamwambia sikiliza, najua huwezi kunielewa. Watu wa hapa naelewa vizuri sana. Zehra, tafadhali nakuomba unielewe, naelewa watu wa hapa vizuri sana. Kwa upande wa pili dukani kwa bibie Nekra, huyu bwana mkubwa Erkan alikuwepo pamoja na mchumba wake Nelka, wakiwa pale dukani wakawa wanajibaiba. Sasa bibie yule bana alipata kujisikia vibaya sana. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa akabidi ambembeze, basi sikiliza mwanangu, mke wangu kipenzi, usikate tamaa, maisha inabidi kuendelea kupambana. Mwisho wa siku kabisa endelee kuchukua vitu vya pale ndani. Melissa kunako anampa taarifa nyumba yake pamoja na bibi yake kwamba kila kitu kimeenda sawa, ila nimebakia ni jambo dogo sana. Inachohitajika ni kwamba kwenye harusi inahitajika ridhaa kutoka kwa mama. Sasa mwisho wa siku anko akamwambia, sikiza, ridhaa itakayotoka kwa mama yako, chochote kile alichoambiwa inabidi akubali, aseme sawa. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa Hashmit anapigwa simu kutoka kwa kamera ya ombea pale mtaani, yule bibi anaambia dukani kwako kunavamiwa. Huku bwana mkubwa Deva anatoka kule ndani anapata kushuhudia Hashmit kashafika pale dukani anamchezeshia kipondo bwana mkubwa Erkan. Sasa mwisho wa siku bwana mkubwa anatazama ile show pale, anamwona Hashmit anawaka kweli kweli, anampiga mtu marungu sio kitoto. Mwisho wa siku basi anataka kumpiga Nekra, ile bwana mkubwa akaingilia kati, anambia sikiza, tafadhali nakuomba usimpige mtu yoyote. Mwisho wa siku bwana mkubwa Hashmit, hii ni kipondo, ni kipondo kwa bibi, kwa bwana mkubwa Erkan. Sasa huku nako bibi yule anambia sikiza, tafadhali nakuomba uniache. Ila mwisho wa siku huyu bibi anajaribu kutulizwa chini zile hasira, ila bibi anagoma kabisa kumuelewa bibi bwana mkubwa Yusuf. Huku nako bibi Nekra anamuomba msaada, bwana Deva anaingilia kati, ile bwana mkubwa anaambia sikiza, kaa mbali na ugomvi. Huku nako bwana mkubwa Erkan naye anaomba msaada, lakini anachezeshiwa kirungu. Devran aliingilia kati na kuachanisha ule ugomvi. Sasa akaanza kuzuzana na bwana mkubwa Hashmit. Sasa Hashmit anamwambia sikiza, wewe bwana dogo, toa kwanza gari lako hapa getini kwangu. Sasa bwana mkubwa anamwambia sikiliza, nitakupiga sasa hivi. Ila bibi yule Aziza kuona vile kabisa mwachanishe. Sasa bwana mkubwa ananipiga, bwana mkubwa anataka kupiga sana. Mwisho wa siku bwana mkubwa anaona kipondo kinamzidia, ikabidi sasa aondoke. Sasa akafuata dogo, akamwambia haya, na wewe unafuata nini hapa? Sasa bibi Aziza akamwambia haya, na wewe unataka kusemaje? Huyu rafiki yangu haendi kokote. Sasa bwana mkubwa Hashmit sasa kaongea pumba bana kwa juu ya demu wa bwana mkubwa Deva. Sasa akataka kuchezesha kipondo, ila bibi Azize alimzia. Mwisho wa siku akamwambia jamani, nawatakieni usiku mwema. Mwisho wa siku nako yule bibi Azize akamwambia ingia ndani. Hawa wawili wakanagana kwa mara mwisho, wakabidi bwana mkubwa aondoke zake. Sasa bwana mkubwa akiwa ndani ya gari alibidi amvutie simu bwana mkubwa Misuti. Misuti akamwambia oh, kuna chochote? Akamwambia hamna chochote Vera, kila kitu kipo sawa. Sasa akiwa ndani huko bibie alipata kuongea na dogo zake, wadogo zake akamwambia dada, shuleni tunanyanyasika, shuleni hawatutaki watu, mambo tuna hivi na hivi na hivi na hivi. Mwisho siku dada mtu anamwambia sikizeni wadogo zangu, msijali basi, kesho nitaenda kuongea na mwalimu wenu, tafadhali naomba mlale. Bwana mkubwa Devran bana huko anamkumbuka sana bibie Azize, yani wanakumbukana. Huko nako bibie alikuwa dirishani anakumbukia zile nyakati zilizokuwepo na bwana mkubwa Devran.